Okay, now going home. It's now evening. We are heading home.
Waitaji tukumalike simu. Nigulito akamuziki.
Wacha jemaleke. Hizi habari ndio tunazipata kwenye maredio. Ni simu ndio kukomelako.
So cold, so cold, so cold. So cold. Jamani, za jioni hapo. Salama tu. Shemeji, za jioni. Salama tu.
Haya basi, mimi yaani vifungashio ndio viko kuniumiza hapa, nabadilisha badilisha.
Haba. So cold, so cold. It has been raining throughout the day. The weather is not on our side. But this is the wage of living in a village, in rural areas. You have to tolerate. This is a place where they sell local alcohol. In Kiswahili they call it kilabu. So local alcohol is being sold here. These are hookers, you can see. They hook their clothes. It is so cold, so cold.
Tuchukue na sola wenzio.
You have to put on heavy clothes because it's so cold. This is the risk of living in a village. Guys, keep subscribing for new viewers, for existing viewers. Don't forget to share, give it a like, drop down your comments, tell me what you feel about village life, especially when you are living in areas like this with heavy rain throughout the year. Yes, as you can see forward there, that is your sister-in-law. So we are heading home, home, home. Farmers are in their farms, as you can see, taking care of their crops.
Hakika ni siku nzuri yenye baridi. Hapo ukifika nyumbani ni kuota moto tu. Baridi, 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 baridi. It's now evening, the sun has been set. So this is how a little area looks like. This is Tanzania village life. Are you interested? Kama unatamani maisha haya ya kijijini, unaweza ukaja ukajoin. Huku ni kijijini, ni kijijini, ni kijijini hasa. Plantains everywhere, plantains everywhere, migomba kila sehemu. This is a sugar cane. Here there is a sugar cane. Hapa kuna miwa. Maisha ndo hivyo yanasonga kijijini, siku zinakwenda. This is boda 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 boda. This plan kumbe inaachia. Let us go home, let us go home. I want you guys to see how these environments looks like. So I'm giving you a kind of workout. But as you can see, there is electricity. Kuna umeme, lakini ndo hivi. Keep watching, keep watching. Endelea kutazama mazingira ya kijijini jinsi yalivyo. Jamani za jioni. Salama tu. Sasa za jioni. Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya Masindezi, endelea kutazama haya mazingira. Hapa ni mkoani Mbeya, hii wilaya inaitwa Rungwe. Hapa tulipo panaitwa KK, ni kijiji. Kama ambavyo nimekuwa nikiwaambia, huku mvua inanyesha mwaka mzima. Hali ya hewa ndo kama hivi, inabidi kukomaa kweli kweli, inabidi kukomaa, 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 kukomaa. This is how it is, guys. Let us go together. Let me pass you different areas so that you can see the beauty of this place, how green it is, not only during rain, but as well the period when there is no rain, it is green, green throughout the year. It is a green place.
Dogo vipi? Safi, mambo yanakwendaje? Safi, naona upo. Sawa sawa. Ah, da, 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 da. It's like you are living in Siberia, Siberia, Siberia. It's like in Antarctica. So cold, so cold. Yes. This is how we live in rural areas. You can see plantains. This is a transformer. See guys, unaweza kuona hiyo transformer. That is the boda boda. That is our transport in rural areas. Kwa wewe ulio Tanzania hii, hii ni Tanzania kijijini.
Mzima za siku.
Sasa za jioni bwana, salama tu. Can see, unaweza ukaona mandhari tofauti, mazingira tofauti. Huku ndivyo watu wanaishi kijijini kweli kweli. Lakini kitu kizuri ni kwamba huduma za kijamii zinapatikana. There is electricity, water, so plenty, so plenty. Maji ni mengi sana, mengine ni underground water. Tap water is free. People at this place don't pay water. Don't pay for water. They don't pay for water. They get free water, free water. This is the elephant grass, as you can see.
Wa Flora.
Viazi nikupokee madam.
Ehe.
Nikupokee viazi.
Sasa okay.
Unipokea viazi?
Hivi nilikuwa nasubiri, kumbe ulikuwa huku chini.
Eh?
Basi wewe fanya hivyo.
Ah.
Basi poa, tuko pamoja.
Kamera yako.
Yeah. Tuko pamoja, sawa Sajo?
Area.
Wewe fanya hivyo sawa? Yeah. Guys, for those who are new here, this is Masindezi. Subscribe to my channel, give it a like. This is Alolo, Tanzania. Here we go. Guys, I think you can see how the area is so green. Here you have avocado, as you can see. There is avocado here, elephant grass, tea. I think you can see there is tea here. Yes. Hapa kuna chai. Hapa eneo kubwa tu la parachichi, nafikiri mnaweza mkaona eneo kubwa tu la parachichi, mnaweza mkaona parachichi hapa. Yes, keep watching. Don't forget to subscribe, give it a like, share it to other people so that they can also watch these videos. I'm bringing you this video from Lolo, Tanzania, a village called KK in Rungwe District Council, Mbeya region. So guys, give it a support, give a support, give a support to this video by subscribing. Ndugu, ninakuomba ipe support video hii kwa kusubscribe, kushare. Chini pale pia Weka comment yako, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification kila ninapo kuletea video mpya. Tuendelee kuwa pamoja ndugu zangu. Kwa sasa hivi niwatakie jioni njema na usiku mwema. Sasa hivi ni jioni, tuendelee kutembelea page yetu ya Masindezi. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Tuendelee kulike na kushare ndugu zangu, tuko pamoja. God bless you.